Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na wakati huu basi natumai ubuheri wa afya. Ni wakati tuingia katika neno letu hii leo, ama neno la Mungu hii leo, neno la Mungu naam. Ili basi tupate kujua ni lipi ambalo Bwana ametuandalia kwa wakati huu. Mie hapa ni VMM na nikumbushe tu kwamba kila asubuhi of course mapema hivi ni vema, wasema wenyeji kwamba mapema ndio best. Kwa hivyo mapema hivi ni vema tupate kuingia kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, niko natafakari tu kuhusiana na kifungu hiki. Of course naongea kuhusiana na binti Yairo na mwanamke mmoja wanaponywa. Naam, binti wa Yairo of course, lakini basi ndio kifungu kitakuwa nasoma Marko sura yake ya 5 mstari wa 22 hadi 33. Mark chapter 5 verse 22 to verse 33. Ni kifungu kirefu kidogo, lakini natumai basi utapata hadithi vile ilivyo pale tunapozidi kwa pamoja. Of course hatuongei sana kuhusu binti ya Yairo, iko pale mbele, of course tazidi kwa pamoja tukiendelea, napenda msururo, lakini basi kwa leo tutakuwa naongea kuhusu huyu mwanamke Msamaria, the Samaritan woman. Kwa hivyo karibu tuendelee kwa pamoja, na kabla tuweze kusoma pale, niruhusu tuweze nikumbushe tu kwamba unaweza ukasubscribe pale kama ni mara yako ya kwanza. Si kwamba unaweza, ni vema usubscribe. Naam, kama ni mara yako ya kwanza subscribe, ili tunapo upload chochote tukienda live, basi unakuwa notified. Kwa hivyo una subscribe. In case uambie sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, alafu weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo narudia tena, number one, make sure umeclick down subscribe. Ukiambia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, alafu click notification bell, kuna alama ya kengele pale, ni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo na copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, sema amen au lolote ambalo ungependa kunijuza, feel free tunapozidi kwa pamoja wakati huu. Naam. Moja kwa moja basi kwenye andiko letu la leo, soma pamoja nami katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Mstari wa 24, basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mstari wa 25, mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. 27, alikuwa amesikia habari ya Yesu na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwili wake kwa kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati wa watu, akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? 31. Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amwone huyo aliyefanya hivyo. Naam. 33. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele yake ya Yesu na kusema ukweli wote. Na kusema ukweli wote. Naam, naposoma, tunapotafakari kuhusu andiko hili kuhusu mwanamke ambaye mwanamke yule ambaye alikuwa anatokwa na damu, si mwana mpotevu, ila mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. You can imagine 12 good years. 12 good years. Samahani hapo kidogo. Naam, napotafakari kuhusu miaka 12, ikiwa kuna watu ambao hali yao ya mwezi kina dada, ambapo wakifika mahali ipite tu Ajipate imepita hata kama ni wiki moja na nusu, wiki mbili, ikuwe yani times 1.5, utasikia anaona iko abnormal na atasikia ni kana kwamba haifai. Of course ukikompea nyakati zile it was even worse. Na napoangalia pale ni kwamba huyu mwanamke alikuwa ameenda kwa waganga wote, ametembelea wala amefikiria ni madaktari specialist, wamemgonga pesa, yani ametumia mali yake yote, lakini maandiko yanasema vipi? Yanasema kwamba hakuwa amepokea uponyaji, ila hali iliendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo ametumia mali ndiyo, lakini things are becoming worse. Things are becoming worse and worse. Kwa hivyo akawa anajiuliza, je, itakuwaje? Maana hali inazidi kuwa mbaya. Na ndiposa basi wakati hali inazidi kuwa mbaya, huyu mwanamke akiendelea kuumia hivyo, ikawa basi amefika wakati ambapo aliulizia, maana alisikia habari ya Yesu Kristo. Alipata vipi? Na aliposikia ili ang'ang'ane hivyo, akaulizia na labda CV ya Yesu Kristo, kwani huyo ni nani anapita? Akaambiwa, he, huyo mwenye anakuja huyo, acha nikwambie CV yake. Unamwona huyu nani? Unajua, nataka kutumia tu mfano, of course haiko pale kwenye Biblia. Labda aliuliza, nimejaribu nimeshindwa. Alafu akasikia kuna mtu maarufu anakuja. Akauliza nani? Akamwambia huyo ni Yesu. Akauliza, Yesu ni mgani huyo? Akasema unaona Zakayo? Hey, unaona yule kuna yule jamaa pale, yule alikuwa amekufa. Yule alikuwa ameenda, lakini baada ya kufa unaona saizi anabomoa ugali, ako sawa sasa. Kisa na maana alikuwa amekufa na akafufuliwa na Yesu. Akaambiwa unaona so and so, yule alikuwa na ukoma na Yesu akamponya. So mwanamke huyu ambaye alikuwa anatokwa na damu, na unaona ukiangalia vizuri huyu mwanamke hana jina. Ndipo hata Biblia inasema mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa, alikuwa na issue ya damu. In fact anasema mwanamke mmoja aliyekuwa na issue ya damu. Lakini ukienda kwa theolojia, fanya study kidogo, weza kuchunguza pale kidogo, pata kutambua kwamba huyu mwanamke, sijui kama mjua jina, ana jina. Lakini hata Biblia haijachagua. Ukiangalia explanation ya jina lake ni refu hata kuliko jina lake lenyewe. Unasikia mtu, kuna mtu ambaye anazungumza saa hii umebadilishiwa jina. Labda una jina lako tu nzuri, unaitwa Nancy, lakini wabadilisha wanakuita mwanamke yule tasa, au mwanamke yule ambaye hazai, mwanamke yule ambaye ni wa kuharibu ndoa za watu bana hajaolewa, mwanamke yule, mwanaume yule ambaye yeye ni kama mwanamke kwa nyumba hapati watoto. Kuna majina tu unabadilishiwa kijina. Unaitwa Peter, lakini ndio huyu badala ya kuitwa Peter wanabadilisha kijina. Unasema yule ambaye ni number last shuleni, yule ambaye ni danda, Mwanamume danda. Wamekupa kijina ili wanakukutanisha na shida ambazo unapitia. Kwa hivyo kuna kijina wamekupatia. Na huyu mwanamke ambaye wanasema ni mwanamke ambaye alikuwa na issue of blood, hivyo ndio jina lake kwenye Biblia lilivyo. Huyu mwanamke alikuwa na jina. Jina lipi? Anaitwa Veronica. Oh, kama huko wajua, kwa theolojia anasema kwamba jina lake haswa ni Veronica. Veronica katika nyakati zile, ama kwa tafsiri yake ya jina Veronica, utapata kutambua kwamba Veronica inamaanisha kwamba true image, yani picha iliyo ya kweli, yani unaleta picha iliyo ya kweli. Unajua kuna kiongozi mmoja anapenda kusema the truthful. Kwa hivyo truthful, yani ile image ambayo ni ya kweli, si makeup, si plastic, si kujifanya mzungu na yeye mwenyewe ni mweusi. True image, image ya kweli. Na ukiangalia deeper into the maana yake, maana nyingine ya jina hilo ni kwamba ni one who brings victory, yule ambaye analeta ushindi. Kwa hivyo pahala ambapo kulikuwa kumeshindwa na vitu fulani, ni yule ambaye yafaa alete ushindi, ndio jina Veronica. Kwa hivyo sijui kama ulikuwa unajua jina Veronica. Kwa hivyo lamaanisha kwamba yule atakayeleta ushindi, yule anayeleta ushindi. Naam. Kwa hivyo kulingana na utafiti pale ikapata kubainika kwamba, naam, ukiangalia vizuri utapata kutambua kwamba naye kumbe ilikuwa alete ushindi huyo Veronica kwa familia yake labda na popote pale, of course kuna mambo alikuwa anapitia, lakini badala yake akawa badala ya kuleta ushindi basi aleta kushindwa. Naam, na nikawa naangalia mbona shetani basi ampige vita sana, 12 good years anatokwa na damu, mbona apigwe vita sana? Nikatambua kwamba wakati mwingine vita ambavyo tunapigwa si kwa sababu ya kile ambacho tuko, si kwa sababu ya hali ambayo tuko saa hiyo, si kwa sababu tunachukiwa ama tumekosa. Wakati mwingine unaweza fika mahali unaanza kuomba, unafikiria we mambo mikosi inakufuata tu kwa sababu labda hujafanya mambo fulani vizuri, labda umetenda dhambi, labda ni familia yenu ilifanya dhambi. Wakati mwingine unaweza kufikiria hivyo, wakati mwingine sio hivyo. Wakati mwingine ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekusudia uwe in future. There is that destiny that God has for you. Na hiyo destiny ndio shetani anapiga vita, hata si wewe.
It's not about you. It is about the destiny that God has for you. Kuna kitu ambacho the bigger picture ambayo Mungu amekuwekea. Na ndiposa basi unapigwa vita. Ndiposa basi unafika mahali unapigwa vita kweli kweli. Kisa na maana ni ile picha ambayo iko pale mbele. Na ni ombi langu asubuhi kwamba Mungu, ama wakati kwamba Mungu akushindanie kwa yote. Ukapata kutambua kwamba it's not about you. It is about the bigger picture. Kwa hivyo usije ukakata tamaa. Wakati mwingine shetani hukuja kutufanya tukate tamaa kwa sababu there is that bigger picture ambayo Mungu amekusudia. Na ndiposa shetani anaipiga vita, hataki wafikie ile destiny. Maana anaona utakuja kuleta suluhisho kwa wengi. Maana this true image, Biblia inasema kwamba the one that brings victory, utaenda kuleta ushindi kwa watu wengi. Na ndiposa basi unapigwa vita. Upigwe vita kwa sababu yako tu mwenyewe. Upigwe vita kwa sababu unaonewa. Upigwe vita kwa sababu Mungu amekuacha. Hapana. Wakati mwingine unapigwa vita kwa sababu ya kitu, ile hatma ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Sijui nazungumza nani wakati huu ambao unasikia ni kana kwamba Mungu amekutenga. Unahisi ni kana kwamba Mungu amekuacha, ni kana kwamba Mungu hakupendi tena. Hapana. Si kwa sababu Mungu hakupendi tena, ni kwa sababu ya that bigger picture. Kwa sababu huyu ni mwanamke tu ambaye tu yuko pale kama wanawake wengine, lakini mbona basi yeye tu akapigwa vita, anatokwa na damu miaka 12, amejaribu mpaka madaktari kwani wamemfail. Ukienda kwa waganga wamemfail, ameenda kwa mitishamba labda imemfail. Nazungumza nao ambao umejaribu mbinu zote, unasema nimejaribu hizi zote, suluhisho la pekee liko na Mungu. Kwa hivyo basi haijalishi ni lipi, haijalishi ni hali ipi umepitia, umejaribu vitu vingi vimekataa, lakini mtazamie tu Kristo, atakuwezesha. Ni kwa sababu ni shetani anapiga tu the bigger picture, anapiga vita that bigger picture. Si kwa sababu ya dhambi ambazo ulifanya, bali ni kwa sababu ya hatima kuu ambayo iko pale mbele. Usikate tamaa. Si dhambi ambayo ulifanya, si dhambi ambayo wazazi wako walifanya, si dhambi ya mababu zetu. Kwa nini basi wapigwa vita? Ni kwa sababu ya that bigger picture. Kuna kitu ambacho mwito, destiny ambayo Mungu amekupangia, na ndio ndiposa basi shetani anaona hiyo destiny ikitimia, wengi watapata kuokoka, wengi watapata kupona, wengi watapata suluhisho, na ndiposa basi anakupiga vita. Usikate tamaa. Nia ya shetani ni kukatisha tamaa. Kuna wakati mwingi katika maisha kuna mambo ambayo tutafika mahali tutakumbana nayo, na tutafika mahali yanafanya nia ya hayo maneno ambayo tutakumbana nayo ni kutukatisha tamaa, lakini Mungu ana makusudi mema. Anasema kwamba najua mipango niliyo nayo kwa ajili yako. Mungu anajua mpango alio nao kwa ajili yako. Usikate tamaa. Give up not. Kwa sababu ukigive up, ukijaribu kidogo ku throw in the towel, basi hiyo ndio shetani anataka. Na ukisha give up, hapo ndio atakuchapa dafrao. Wakati mwingi utapata unaweza enda kanisani usikie ni kana kwamba umechukiwa, ni kana kwamba watu hawakupendi pale kanisani. Na wakati unapoenda pale unafika mahali unakasirika. Na katika ile hasira yako unasema mimi sitakuwa naenda kanisani kwa sababu wapendwa wanajifanya tu wapendwa wameokoka na wanafanya hivi. Kwa hivyo wewe unaona hiyo picha kwamba wapendwa wanajifanya na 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 na, alafu unafika mahali unakasirika. Ukishakasirika unaamua siendi kanisani. Unasema hizo kanisa ni heri tu nikae kwa nyumba ni watch online ama niangalie tu, yes, nikae tu hivyo, yani hakuna haja, maana unaenda kanisani unavunjwa moyo. Unafikiria ni hiyo ambayo hiyo kuvunjwa moyo, kumbe the bigger picture ya shetani hujui. Kila anaona. Shetani anaona kwamba Mungu ameweka utumishi ndani mwako, Mungu ameweka uchungaji ndani mwako, Mungu amekupa kipawa cha uponyaji, utaponya wengi. Mungu amekupa uinjilisti, utaombea wengi waokoke. Kwa hivyo shetani anakuja ili kuzuia, anakosanisha na mpendwa mwenzako pale kanisani. Mkishavurugana kidogo, mshakosana pale kanisani kidogo, then unafika mahali unasema siendi kanisani. Ukishabaki peke yako, utapata kwamba your prayer life inarudi chini, kwa sababu unajua wakati mwingine life is not always at the top. Wakati mwingine uko juu, wakati mwingine uko chini, wakati mwingine so inaenda hivyo. So anapokupiga vitu unajipata kuna wakati uko low, yule mwingine hajakushika mkono, anasema two are better than one. Kwa hivyo unajipata wakati mwingine umebaki peke yako, man solo. Unapobaki peke yako, mambo yanakuwa basi ni magumu, mambo yanakuwa ni ngori. Biblia anasema ni ngori. Kwa hivyo wakati kinaumana, huna mtu wa kusimama pamoja nawe. Wakati kinaumana, huna mtu wa ku stand in the gap. Kwa sababu nini? Kwa sababu uko peke yako. Na shetani anapofanya hivyo, anakuinua vizuri, anakuweka mahali, anakuchapa dafurao, kwa sababu uko peke yako. Polisi, wacha nikupe mfano tu hapa Kenya. Polisi anapotembea akifanya kazi yake, polisi haruhusiwi kutembea peke yake. Ukimwona polisi mahali anatembea, jua kuna mwingine hayuko mbali, ako tu within. Haifai, yafaa utembee, two are better than one. Mmoja akifika mahali alemewe, huyu mwingine anaweza kumsaidia. Kwa hivyo katika swala hili ni kwamba Shetani anataka ubaki peke yako. Kwa hivyo usikubali kukata tamaa. Usikate tamaa in whatever way, kwa sababu ndio nia ya shetani ili aweze kukuangamiza. Usikubali, maana Mungu yupo na Mungu kuna kitu amekupa. In fact, wakati unapoona unapigwa vita hivyo sana, jua kwamba kuna kitu kikuu ndani mwako, ndiposa shetani hataki kuacha. Kwa hivyo in fact hafai kuencourage. You know, there's a time nilikuwa nafanya kipindi ya usiku. Samahani. Kuna wakati fulani nilikuwa nafanya kipindi cha usiku, na wakati huo nikafanya, ilikuwa inaitwa Friday Night Mix. Na kuna wakati baada ya kipindi tulikuwa napata muda mzuri sana wa kuombea mahitaji. Na wakati huo tukiombea mahitaji, ikafika mahali nikasikia breakthrough kuombea. Kuna mtu anapitia jambo fulani, naomba hapo kuna his breakthrough. Nikajua Mungu ametenda. Nikapata wakati mzuri. Kuna watu walituma jumbe, watu wako kwa Illuminati, watu wako kwa waabudu wa shetani na kadhalika. Kwa hivyo nikapata breakthrough nzuri sana usiku huo. Na nilipomaliza kipindi nikaenda kulala. Nikiwa nimelala, unaona wakati unafika mahali umelala, unasikia kitu kinatembea kwa kitanda, unang'ang'ana kutoa sauti, imekataa kutoka. Nikasikia kitu kinatembea kwa kitanda. Sasa hizo niko kwa nyumba peke yangu, kwa room peke yangu. Nikasikia kitu kinatembea. Do you know? Nikaita Jesus na nikaamka. Nilipoamka kwa njia moja nikasema, ama ni ma counter attacks. Nikasema counter attacks zimeshindwa. Lakini nikakumbuka, kama kuna counter attacks then it means kuna kitu, kuna pahali nimegonga shetani. In fact niliamka nikamwambia Mungu, Mungu asante. Hali hii ya vita inaonyesha kwamba at least nimegonga mahali, kuna pahali nimechuna shetani, kuna pahali nimenyang'anya, nimeng'oa mtu kwa kingdom ya shetani. Usiku huo kuna watu waliokoka, good number. Wakanitumia jumbe, wameokoka, wameokoka. A good number gave their lives to Christ. Na hivyo basi nikasema, oh, nashukuru Mungu kwa sababu kuna pahali shetani nimemgusa. Na hivyo basi nikasema, Mungu, utukufu ni kwako, kwa sababu wala ameokoka, si mimi nimeokoa, ni wewe. Kwa hivyo utukufu. Nikafurahi, nikashukuru, nikasema thank you Lord. Nikarudi kulala. Hiyo ndoto haikuja tena, Shetani hakujaribu tena, kwa sababu alikuwa ashashindwa. Maana mimi nilishukuru, kaambia Mungu asante. Kwa hivyo basi unapoona pia na unapigwa vita sana, wakati mwingine ni wakati wa kushukuru Mungu, kwa sababu kuna kitu kikuu mbele yako, kuna kitu Mungu amekuandalia, ndiposa unapigwa vita. Usikubali kupigwa vita huku kurudisha chini, bali jua kwamba haupigwi vita kwa sababu ni dhambi umetenda, bali Mungu anakuandalia kikuu, na ndiposa basi hicho ambacho Mungu amekuwekea mbele yako ndicho kinapigwa vita. Usikate tamaa. God has a good plan for you. Usikate tamaa. Shalom and God bless you. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, iwapo basi mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, make sure you click notification bell, of course baada ya click neno subscribe, na kama unataka kusemezana nami pale tuombe pamoja na kadhalika, unaweza tuma SMS, WhatsApp na kupiga simu 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Na katika yote, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, nakwambia kwamba licha ya yote, vita hivyo haupigwi kwa sababu ya dhambi ulitenda. Vita hivyo haupigwi kwa sababu ya dhambi za mababu zetu, bali kwa sababu Mungu amekuandalia destiny yako kuu. Na si wewe unapigwa vita, bali ni hiyo destiny inapigwa vita. So usikate tamaa, usithrow in the towel, usigive up, bali mtazamie Mungu na atakutenda wema. Shalom and God bless you. I love you all. Bye bye.